Zaidi ya wawaniaji watano wa kiti cha useneta kaunti ya Mombasa wameruhusiwa kuendelea na kampeni kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Agosti 9. Akizungumza baada ya kukabidhiwa cheti chake rasmi na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Hamisi Mwaguya amesema yuko tayari kutetea uchumi na haki ya wananchi wa Mombasa.
Kwa ujumla. Nihakikishe kwamba tunatetea uchumi wa watu wa Mombasa, tunahakikisha kuko na uwazi na haki wa utendakazi wa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. Tunataka kubadilisha taswira ya uongozi na utawala na taswira ya maendeleo ndani ya mji wetu. Tunataka kuweka wananchi mbele katika prioritization ya maendeleo na utawala. Sisi tu katika UDA tunasema we are people centered, people led, people driven government. Na hiyo ndo tutaleta mashinani kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa na wakazi wa Mombasa wanapata haki na wanapata huduma vile yanavyostahili ili ugatuzi uweze kufaidi watu wote wa Mombasa.
Mwaguya pia amefurahishwa na shughuli ya kuidhinishwa kwake, huku akiwataka wapinzani wake kujitayarisha kwa kivumbi, huku akiahidi wananchi mageuzi.
Process imekuwa very smooth, kulikuwa hakuna shida yoyote, kidogo kulikuwa na network issues, lakini process kwa ujumla imekuwa sawa na imekuwa wazi kwamba process iko wazi, na mimi nashukuru kwamba IEBC wameidhinisha sisi tuwe katika kinyang'anyiro cha Agasti. Kwa hivyo naambia wale ambao tutalumbana nao wajitayarishe kwa kivumbi kikubwa cha chama cha UDA. Safari hii hatubahatishi, tunataka tushirikiane, turekebishe. We want to fix this city. Tunajua kuna shida nyingi sana ndani ya mji wetu, na mimi naamini wale ambao wataleta suluhu ndani ya mji wa Mombasa sio wale ambao walikuwa katika viti hapo awali, sio wale ambao walikuwa bado ni maseneta, hata hivi leo bado wanarudi kuwa maseneta. Tunataka kubadilisha mji wetu, to fix na turekebishe na tulete mageuzi halisi kupitia chama cha UDA. Na hii timu ya UDA ndio timu ya ukombozi, msihadaiwe.
Aidha, Mwaguya amekashifu uongozi wa sasa hasa katika masuala ya ukombozi na kurejeshwa kwa mamlaka ya bandari na kumaliza uskota nchini.
UDA is the one that's going to return the port services to Mombasa. No other party. Msidanganywe hii maneno mengine. Wale wamekuwa ndani ya handshake for 4 years, they've never spoken about the port. They've never talked about the suffering of our people. Sasa imekuja wakati ya election 2 months ndo tunadanganywa ati wataregesha port. Hiyo ni porojo. Wale wamekuwa wakizungumzia ndani ya mambo ya swala la bandari ni viongozi ambao wako ndani ya UDA, akiwemo Mohamed Ali Jichopevu ambaye aliongoza mswada wa kumfuta kazi Macharia. Hawa wengine ni porojo tupu. Huyo senator aliyopo, huyo ambaye anataka kupewa governor, wamekuwa wabunge. Ni nini ambacho watakifanya tofauti ambacho hawezi kufanya sasa na wako na serikali ya handshake? Chairman wa Azimio ndio president. Kwa nini asituregeshe port yetu? So sisi tunaamini nia na malengo ya kuregesha bandari yetu ndani ya mji wa Mombasa, kuhakikisha kwamba tunafufua uchumi wetu, utaletwa na chama cha UDA.
Mwingine aliyepokea cheti chake cha kuwania nafasi hiyo ya useneta ni Mohamed Faki anayewania muhula wa pili kupitia chama cha ODM. Bright Mwandodo, Pwani TV.